Mheshimiwa Spika, kwa ujumla wake sekta ya utalii kwa mkoa wa Arusha na nchi nzima imeathirika sana. Wananchi wengi sana wamekosa ajira, madereva wamekosa ajira kwa sababu magari hayatembei kutokana na uchache wa watalii, guides wamekosa ajira, wafanyakazi wa mahoteli wamepunguzwa kwenye maeneo yao, magari ambayo yangetembea yangeweka mafuta sheli zilizopata kufanya biashara zao. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tukiangalia kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, karibuni nchi nyingi zimeweza kupunguza tozo kipindi hiki. Mfano Mheshimiwa Spika, tukiangalia Kenya kwenye hifadhi ya Nairobi National Park wamepunguza tozo kutoka dola 43,000 mpaka 35. Ukienda Rwanda kwenye masuala ya gorila wamepunguza kutoka dola 1500 mpaka dola 500. Ukienda Uganda kwenye masuala pia ya gorila wamepunguza kutoka dola 700 mpaka 500. Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa naomba Wizara ya Maliasili na Utalii iangalie athari za ugonjwa wa corona kwenye masuala ya ajira na masuala mengine. Swali langu la nyongeza, Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba kuuliza swali la nyongeza kwa maana ya kwamba Wizara ya Maliasili na Utalii ina mpango gani wa kuipa ahueni sekta ya utalii ili kuweza kunusuru changamoto kubwa ya ajira ambayo imewaathiri wananchi wa mkoa wa Arusha pamoja na Tanzania kwa ujumla.
Swali hili ni la msingi sana. Majibu ya swali hilo waziri mwenyewe wa Maliasili na Utalii Dr.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Ndumbaro, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kama ambavyo Mheshimiwa Gambo ametoa takwimu, wenzetu wamepunguza kutoka dola 1500 mpaka 1000, kutoka 700 mpaka 500. Hizo ndo takwimu zake. Viwango vya kuingia katika hifadhi zetu bado viko chini sana kulinganisha na ubora wa hifadhi ambazo tunazo. Ukisema Serengeti ulinganishi na hifadhi yoyote iliyoko katika Afrika Mashariki. Kule Rwanda unaona gorila tu. Serengeti is a jewel, bado ni dola 60. Kwa hiyo viwango bado viko chini sana. Nitaka ile kwanza liweke sawa. Lakini la pili, serikali inatoa taafifu gani hasa kwa kipindi hiki? Mheshimiwa Spika, wizara imegawa katika misimu miwili swala la utalii, high season na low season. Ongezeko hilo ambalo tunalisema itagusa kwenye high season 2. Low season bado rates zitabaki pale pale. Na hii ni kwa nini? Katika high season sehemu kama Ngorongoro kwa siku moja inaingia magari 400 ambayo yana athari kubwa kiikolojia, wakati kwenye low season inaingia magari 70. Tunataka tu balance sasa, au wafanyabiashara wetu ambao tutawapa taafifu waende sasa kwenye low season ili tutuze pia na ekolojia iliyopo. Mheshimiwa Spika, naomba kuwakilisha.